Sababu sita kwa nini tuombe. Kwa nini mimi niombe? Kwa nini wewe uombe? Kuna wakati ambao tunakuwa tunajisikia kama kutokutaka kuendelea tena, ile hamu inakuwa imeshuka, ari imeshuka. Sababu hizi nina uhakika zinakwenda kurudisha ari ya kuomba kwa upya na pia kurudisha kutaka kumtafuta Mungu kwa upya. Sababu ya kwanza kabisa kwa nini tuombe, kwa nini tufanye hivyo? Sababu ya kwanza kabisa, neno la Mungu linatutaka mimi na wewe tuombe. Ukisoma katika Wakolosai sura ya 4 mstari wa 2, neno la Mungu linasema dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani. Lakini pia katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, neno la Mungu linasema ombeni bila kukoma. Ili neno la Mungu, hii ni sababu ya kwanza muhimu sana. Neno la Mungu lenyewe linatuagiza mimi na wewe tuweze kuomba. Hii sio hiari, hii ni amri, hii ni sheria. Neno la Mungu ni sheria, yeye ni mfalme. Kwa hiyo hatuna hiari, hatuna cha kufanya, ni kulitekeleza tu neno la Mungu katika kuomba. Hii ni sababu ya kwanza kabisa muhimu na kubwa sana. Lakini sababu ya pili kabisa kwa nini mimi na wewe tuweze kuomba ni njia ya kujenga mahusiano imara na Mungu. Mahusiano yanajengwa katika mawasiliano, mahusiano yanajengwa katika kuzungumza, na njia mojawapo nzuri kabisa ya kuzungumza na Mungu ni kupitia maombi, kupitia kuomba. Unapokuwa unaomba, tafsiri nyingine na rahisi kabisa na sahihi ni kwamba unazungumza na Mungu. Unaposoma neno la Mungu, Mungu anazungumza na wewe, kwa sababu yale ni mawazo ya Mungu, lile ni neno lake, linakuagiza vitu, linakuelekeza vitu. Mungu anazungumza na wewe. Lakini katika kuomba, wewe unazungumza na Mungu, lakini na Mungu pia anazungumza na wewe. Katika kuomba inakuwa ni mazungumzo. Mungu anazungumza, wewe unazungumza na Mungu anazungumza. Ukisoma katika Yeremia 33:3, neno la Mungu linasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kwa hiyo unapomuita Mungu, hii ni katika njia ya maombi, naye anakuitikia. Kwa hiyo kuna mazungumzo. Unapofanya hivi mara moja, mara mbili, mara tatu, inajenga uhusiano wako na Mungu, kwa sababu unakuwa una tabia ya kuzungumza na Mungu kila wakati, kila siku unakuwa katika hali ya kuzungumza na Mungu. Kwa hiyo inajenga uhusiano wako na Mungu. Hii ni sababu ya pili kwa nini tuombe. Lakini pia sababu ya tatu kwa nini tuombe, maombi yanabadili hatima mbaya. Wakati mwingine tunajikuta katika mazingira ambayo ni magumu, mazingira ambayo hatujui tutoke namna gani. Tunaweza kuona mfano mzuri kabisa tukisoma katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 6, neno la Mungu linasema siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana na kusihi, Bwana, ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wa kati, neno la Bwana likamjia kusema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya. Siku ya tatu utapanda nyumbani mwa Bwana, kwa Bwana. Tena nitazidisha siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Tunaona sababu ya tatu muhimu kabisa kwa nini mimi na wewe tuombe. Maombi yanabadili hatima mbaya. Mfalme Hezekia alikuwa ni mtu wa kufa, na Mungu alishamwambia Isaya mtumishi wake kwamba akamwambie mfalme wa watu wangu Hezekia kwamba anakufa. Kwa hiyo aweke mambo ya nyumbani kwake vizuri, kama ni wosia aandae, kama ni nini arekebishe, kwa sababu anaondoka katika uso wa nchi. Lakini alipojigeuza na kumgeukia Bwana na kuanza kuomba, tunaona Mungu alibadili hatima. Ilikuwa afe, lakini Mungu akamwongezea miaka 15 zaidi. Lakini pia Mungu akamwahidi atamtetea dhidi ya mfalme wa Ashuru, taifa ambalo kwa wakati huo lilikuwa ni taifa kubwa, taifa ambalo linaonea mataifa mengine, taifa ambalo linanyanyasa mataifa mengine. Lakini pia tunaona hiyo haikuwa hatima ya Hezekia, kwa sababu alimlingana Bwana, akamwomba Bwana na Bwana akatenda mambo makubwa. Alimpa uzima, lakini pia alimtetea dhidi ya mfalme wa Ashuru. Maombi yanabadili hatima mbaya. Hii ni sababu ya tatu kwa nini tuombe. Lakini pia katika sababu hiyo hiyo, maombi yanabadili hatima ya watu ambao wamekuzunguka. Unaposoma katika Kutoka sura ya 32 mstari wa 7 mpaka wa 14 utaweza kuona Musa anamlingana Mungu kwa ajili ya wana wa Israeli, kwamba Mungu asiwaangamize wana wa Israeli kwa sababu walimtenda dhambi. Musa wakati yuko katika mlima akizungumza na Bwana akipokea zile amri 10, wao walikuwa wako chini wakiabudu ile sanamu ya ndama. Lakini tunaona Mungu alipotaka kuwaangamiza, alipotaka kuwafuta ili aweze kuanza na Musa kama taifa, Musa anamlingana Mungu, anamlilia Mungu, anamsihi Mungu kwamba asiwaangamize wana wa Israeli, na Mungu anamsikiliza Musa, na ile hatima haiwi tena sehemu ya wana wa Israeli kwa sababu kuna mtu alikuwa amesimama kwa sababu ya watu wengine. Kwa hiyo pia unaweza ukaomba mbele za Mungu ili hatima za watu wengine ziweze kubadilishwa. Hii ni sababu ya tatu, sababu ambayo ni nzuri kabisa. Lakini pia sababu ya nne kwa nini tuombe: tusipoomba hatupati kitu. Usipoomba hupati kitu. Ukisoma katika Yakobo sura ya 4 hususan mstari wa 2 inasema, mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Sababu mojawapo ya kutokuwa na kitu, kuna kitu unakitamani, kuna kitu unakitaka, lakini wakati mwingine ukipati, ni kwa sababu mojawapo ambayo inaweza ikawa hapo ni kwa sababu hujaomba. Na hata kama umeomba, hujaomba vya kutosha kwa ajili ya hicho kitu. Na ukisoma pia katika mstari wa 3 kuna sababu nyingine ya kwa nini hatupati, hata kama tunaomba wakati mwingine ni kwa sababu tunaomba vibaya, tutumie kwa tamaa zetu. Lakini sababu mojawapo ambayo nataka tuiangalie hapa ni kwamba tusipoomba hatupati kitu. Hii ni sura ya 4 ya Yakobo mstari wa 2. Usipoomba upati, ukiomba unapata. Hii ni sababu ya 4. Lakini sababu ya 5, tunapoomba tunafunuliwa mambo ya sirini. Tunapoomba tunafunuliwa mambo ya sirini. Unaposoma katika Danieli sura ya 2 mstari wa 17 mpaka wa 19, neno la Mungu linasema, ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Danieli akamuhimidi Mungu wa mbinguni. Tunaona sababu nyingine kwa nini tuombe. Tunapoomba Mungu anatufunulia siri. Ukisoma katika hii sura ya pili ya kitabu cha Nabii Danieli, unaweza kuona mfalme Nebukadnezar aliota ndoto na wenye akawaita watu ambao anawaamini, wenye hekima, wachawi, waganga, ili waweze kwanza watambue ni ndoto gani, lakini pia waweze kumtafsiria ile maana ya ndoto. Lakini tunaweza kuona kwamba wote walishindwa, lakini Danieli alipomlingana Bwana, alipomsii Bwana, alipomuomba Bwana, Bwana akamfunulia ile siri, akamfunulia ni ndoto gani, lakini pia akampa tafsiri ni kitu gani ambacho kilikuwa ndani ya ile ndoto. Kwa hiyo tunapoomba mimi na wewe, Mungu anatufunulia siri. Kuna wakati mwingine hujui kwa nini umekwama eneo fulani. Kuna wakati mwingine hujui kwa nini mtu katika familia yako amekwama katika eneo fulani. Wakati mwingine haujui kwa nini uko katika mazingira ambayo uko. Hiyo ni siri. Unapomlingana Bwana, unapomuomba Bwana, unapomsii Bwana, kwa sababu yeye ni Mungu anayejua yote, ni Mungu ambaye yuko kila sehemu kwa wakati mmoja, ni Mungu ambaye hakuna kilichofichika kwake. Unapomuomba, unapomsii, unapomuita katika siri, anakufunulia siri na unaweza kujua ni nini ambacho kinaendelea katika maisha yako, lakini pia katika maisha ya watu ambao wanakuzunguka. Hii ni sababu ya tano ambayo tunaweza tukaiona kwa nini mimi na wewe tuombe. Mungu anatufunulia siri. Siri ni nyingi sana. Anayeomba anapata siri zaidi. Lakini sababu ya sita na ya mwisho, lakini sio kwa umuhimu, maombi yanaleta uamsho.
Unaposoma katika Matendo sura ya 4 mstari wa 31 unaweza ukaona neno la Mungu linasema, hata walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajawa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Hizi ni habari ambazo zinawahusu mitume katika kanisa la kwanza, walipokuwa katika kazi ya Injili, walipokuwa wakijaribu kumhubiri Kristo, walikuwa wakikutana na upinzani wa namna tofauti tofauti, na moja ya upinzani mkubwa ambao walikutana nao ni dhidi ya makuhani, dhidi ya viongozi wa dini ya Kiyahudi, na hii ilikuwa wakati mwingine inawanyong'onyesha. Lakini ukisoma katika hii sura ya 4, walipokaa wakakusanyika wote wanafunzi, kwa maana ya waliokuwa wakimwamini Kristo kwa wakati huo, walipomwomba Mungu, walipomsihi Mungu, tunaambiwa kwamba mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajawa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Kwa hiyo wakapata uamsho kwa upya, licha ya upinzani, licha ya kujaribu kunyong'onyeshwa, licha ya mateso na dhiki. Hiyo haikuwa sababu ambayo ingewafanya wasiendelee na kazi, lakini ilileta uamsho kwa sababu walimuomba Mungu. Hizo ni sababu 6 kwa nini tuombe. Kwa nini mimi niombe? Kwa nini wewe uombe? Unaona ni sababu muhimu sana, sababu ambazo ukikaa chini ukatafakari, ukazipitia vizuri kabisa na maandiko ambayo tumeangalia hapo, utaweza kuona kuna sababu ya kuomba Mungu, kuna sababu ya kusimama tena, kuna sababu ya kumlingana Bwana kwa upya kabisa. Lijue neno, liishi neno.